Bwana, leo hii ni ushindi mnono.
Upi ushindi mnono?
Si wazidi wa Singida?
Ushindi sio mnono kwa sababu gani? Ushindi mnono ni ule ambao Simba waliupata Singida kwa sababu walichomoa usiku. Hii ni kawaida kwa sababu Singida hawajawahi kucheza kiwanja kikubwa kama hichi hapa. Kwa hiyo leo kitendo cha kucheza tu kiwanja kikubwa kama hichi lazima wangeshangaa wale wa Brazil hata kwa kule viwanja.
Sogea hapa, sogea hapa. Anasema ushindi sio mnono.
Ni kweli. Ni kweli ushindi sio mnono. Ushindi mnono ni ule wa beauty beauty, ndio ushindi mnono zaidi.
Du. Leo wa Brazil leo hawakuonekana kabisa.
Kuna Brazil nyingine ya hapa Zanzibar. Mmesahau kuna Brazil nyingine ya Zanzibar. Mbona wa Brazil wa Zanzibar mbona wameonekana? Wakina Faisal. Yeah.
Ya soka weka hapa
Pigwa kati ya wale wote mfukoni wale wa Brazil wale. Alafu kingine cha kushangaa ni kwamba hatuwakuzi wachezaji wetu, tunaanza kuwawaza wa Brazil. Hebu angalia Feitoto alichokifanya. Ingekuwa bahati mbaya labda anatokea Argentina. Leo thamani yake ingekuwaje hapa?
Ana balaa huyo.
Tungeuana hapa. Thamani ya Feitoto unaweza kuinunua Azamu nzima. Thamani ya Feitoto unaweza ukainunua hao Walangada wote hao ukawaweka korokoroni wote ukatupia na kwenye mfuko. Kwa sababu ukiangalia Fei anavyochukua anavyohama, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu.
Unbeaten mnazihesabu au mpaka mshasahau tu kila siku unbeaten?
Tunazihesabu, na ndio maana kuna muda fulani ikifika dakika fulani huwa tunapiga makofi. Hatupigi makofi hivi hivi tukupigie wewe, pigie makofi wewe, hapana. Tunawapigia viongozi wetu pamoja na benchi la ufundi na wachezaji wetu. Kwa sababu gani? Heshima ambayo ametupa sisi. Ukiangalia mechi ngapi? Mechi ngapi? Mechi 40 ngapi?
46.
Mechi 46, 47, 46.
46.
46 hatujafungwa mechi hata moja. Sababu yake ni nini? Sisi tunakula miogo. Sisi hatutumii ngada. Sisi tunakula miogo ambayo ina nini? Ina miogo ina nguvu. Wewe ukitaka kujua miogo una nguvu, waulize wale wa Tunisia. Miogo una nguvu ndugu yangu.
Miogo una nguvu. Wapi leo mlikuwa bora zaidi ya Singida Big Stars?
Ni thamani ya kikosi chetu, kwa sababu ukiangalia uhalisia kiukweli, tutoke kwenye utani tuende kwenye uhalisia. Ukiangalia kikosi cha Yanga na kikosi cha Walangada, yani rank yao ni vitu tofauti. Twende kwenye kikosi cha Singida na Yanga sasa. Wachezaji ambao wako Singida wa Yanga ni wale ambao sisi tumewaacha. Wachezaji wa Singida ambao wa Simba ambao wako Singida ni wale ambao wameachwa. Ukiangalia hawa hata tumboni hawafiki. Sababu gani? Mechi tulikuwa tushaimaliza kipindi cha kwanza. Muda fulani tukaona hawa pia ni ndugu zetu hapa na pale tukiwa
hapo kwenye ndugu watu wanasema wamecheza na watoto baba moja, unajua sijui na nini.
Mimi nikuulize swali moja, kuna mchezaji ambaye yuko Singida kweli akiitaka Yanga Afrika hawezi kuja kucheza? Hapana. Maana yake kwamba wanawadhalalisha wale wachezaji. Mchezaji huwezi kukubali kudhalalishwa. Sasa na wewe ni kudhalalisha kwenye kazi yako, inawezekana kweli? Haiwezekani. Kwa hiyo hawa ni mfamaji aishi kutapatapa.
Na mfamaji kina nani?
Mfamaji wewe unamjua wafamaji?
Wanaokula huu.
Wanaokula. Huu sio unga wa muogo.
Wa Mwalami huu.
Huu wa Mwalami. Wa Mwalami.
Huu wa Mwalami.
Sasa ushindi huu unatuma salamu zipi sasa katika kukaa pale kileleni? Ndio mmesema sasa sisi hatutoki. Azam alikaa kwa dakika chache, sijui kwa siku chache.
Ushindi huu unatuma salamu kwa mechi ambayo tunaenda kukutana nayo tarehe 22 Dodoma. Na niwaambie tu kwamba wakae mkao wa kupapaswa, wakae mkao wa kula, wakae mkao wa kuliwa, wakae mkao wa kupewa muogo.
Muogo wenye nguvu.
Muogo wa jang'ombe wenyewe ule.
Lakini kiwango cha Nabi unakionaje? Watu walikuwa wakipiga kelele, oh, ondoke sijui nini na nini.
Ni mashabiki wa siku mbili. Unajua mashabiki tumetofautiana uelewa. Kuna mashabiki leo anakuja kesho aje. Lakini mimi ambaye huwa Mungu akinipa uhai tu unanikuta kwa Lupaso hapa au kwa Mkapa hapa. Mimi najua faida ya Nabi, najua hasara za Nabi. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu wa mwisho kabisa kusema eti Nabi hafai. Kwa sababu gani? Hata ya unbeaten ambayo tunaishangilia aliyesababisha na wewe Nabi. Umeelewa? Leo unakuta makolo wameshakula mingada yao, wanaanza kusema huyu Nabi ni nani? Why Nabi? Ukiona hivyo amewazuru. Unajua mechi 4 mfululizo Simba amepata sare. Manake zingine tatu zote Simba Nabi huyo.
Ana balaa.
Sio ana balaa, ana balaa. Wewe ukitaka kujua Nabi noma, waulize wa Tunisia. Si kwao kule. Waulize kilichotokea, makamu wa rais, sijui rais wa timu ile, sijui mashabiki wote wamejiuzuru. Sijajua kitu gani kitakachotokea kule kwao.
Pila lilopigwa leo na Yanga unalipa jina gani?
Ili pila nalipa jina la mkanye mwanao kwa kumpa muogo aende shule. Muogo una nguvu.
Muogo una nguvu.
Muogo una
Neno moja kwa wana Yanga la mwisho kabla hatujamaliza.
Waendelee, waipende timu yao. Bahati nzuri Yanga ndio klabu ya kwanza Tanzania Kuwa na uongozi ambao uko kisheria. Sawa eh? Inavyosema kisheria maana yake kwamba una rais, una makamu, una wajumbe na mashabiki waelewa kama sisi hapa Yanga Afrika.
Tumalize kimaele.
Kimaele.
Nikushukuru sana. Naam, tunatamatisha hivyo kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Singida Big Stars ambaye alikuwa mgeni wa mchezo huu wa leo amethibitisha ule msemo unaosema mgeni njoo mwenyeji apone. Nyuma ya kamera yuko director Enos Town. Mimi naitwa Hussein Bori, kijana kutokea Matipwili.